Mambo saba niliyoshikamana nayo Waislamu. Jambo la kwanza kabisa ni hili tulilolitaja la leo. Mimi bwana simtupi ndugu hata kama anifanyie vibaya, na si kwamba sina mahasidi katika ndugu, na sikumbuki, yani sikumbuki kama nina ndugu hata mmoja, japo ile shilingi 100 yangu hajai kupokea, hiyo sikumbuki kabisa, sikumbuki. Kwa hiyo hili la kwanza, kushikamana na ndugu kila upande, na hapo hapo kila yule ambaye amenifanyia madhaifu ndani ya moyo nimemsamehe na ndani ya mdomo, manake kuna ile kusamehe na kutupilia mbali. Kwa hiyo jambo la mwanzo ndugu Sheikh. Na nao upande wa Kikristo, hasa sisi watu wa Tanga tunachanganya Waislamu wa Kristo. Alikufa ndugu yangu, kaka yangu, tumezaliwa baba mmoja, yeye hakuwa Muislamu. Umeelewa vizuri eh? Sasa alivyokufa ndo ndugu katika damu, kafia Arusha kwa ajali, kazikiwa Tanga. Maswali akaja hapa, Shekhe, vipi utaenda? Na mimi sina nguo za kuvaa zaidi ya hizi, yaani unavyoniona hivi 24 hours ndo hivyo hivi. Nikawaambia, mnauliza kama nitaenda? Yaani mimi ndo wa mwanzo, mimi ndo, kwa sababu kwanza nikiwakata wale hawatopata kuwa kigezo cha kuja kusilimu kama mimi, lakini ukiwapa ule ukaribu wanaona huna ubaguzi, una utu. Kinachotakiwa kama una ndugu zako wa sampuli kama hii, shiriki nao majanga kama haya, isipokuwa katika zile ibada zao usifanye. Katika zile ibada zao hutakiwi kushiriki. Usizike Kikristo, usifanye hivi hivi hivi. Umeelewa vizuri sawa? Lakini kashiriki nao, sijui kuna mchango hapa, basi watu wamekusanyika, saidia vitu kama hivi. Na kweli jeneza lile liliwekwa, na msiba wenyewe haukuwa mdogo, kwa sababu alikuwa kiongozi au alikuwa mtu wa serikalini. Kwa hiyo serikali ilikuwepo pale na vyombo vyake ITV na TVT. Kwa hiyo lazima vitamchukua na Sheikh Michael pale kivyo vyote vile. Palikuwa pagumu kwa sababu kuna ile sasa anaagwa ile marehemu au watu wamuone ndugu yao. Na mimi nilienda kumuona. Sasa kila anaenda pale lazima ashuke hivi. Mshanielewa sawa sawa. Sasa shehe ana mualuma wake na bakora yake. Mimi nilipofika pale nilimuona yule ndugu yangu, nilivyomtizama machozi mengi sana yalimiminika kwangu kwa uchungu mkubwa, kwa sababu wiki alofia, wallahi nipo msikitini, alinipigia simu. Simu alionipigia mke wake si Muislamu, lakini kuna shekhe anampenda sana, zile nasaha zake anazozitoa, anatizama mpaka yule brother akamwambia, wewe utashikwa na mapepo, unawaangalia hao Waislamu namna basi, sitaki nikuone unaangalia hivi kila saa anaangalia. Siku yule brother anamnyang'anya kuangalia, anaona ile clip anaoangalia, anaona ni mdogo wake. Umeona vitu hivyo? Akamwambia, kijishehe gani hichi, si mdogo wangu huyu. Umeona vitu hivyo? Sasa yule kwa sababu ananipenda akasema, wewe unaweza ukawa na mdogo kama huyu bwana, hii mashine hii. Ambia mdogo, emlete nimpigie simu. Unajua alivyonipigia, bwana mdogo vipi, ujambo? Lakini kaambia si jambo. Ah, shemeji yako huyu hapa ataka sijui umpeleke msikitini. Sasa pale katika kuzungumza aliniambia neno, uje tukae bwana, sisi asili yetu ni huko huko kwenye Uislamu. Angalia haya maneno, angalia shangazi yetu fulani ni Muislamu. Nikamwambia brother, unataka kusemaje? Nataka kusilimu. Wallahi haya maneno aliniambia. Da! Nilifurahi sana. Nikamwambia nitafanya mpango, nitakutembelea. Sijamtembelea, akafa bwana. Sasa hiki ndio kiliniliza kwamba naona kama nimeondokewa na dhima kubwa. Si unaona bwana? Na nimekaa na ndugu zangu tokea niko hapa Sheikh. Nimekaa na ndugu zangu kwa wema, wamesilimu zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili kupitia mimi. Nimekosa nini? Hawatengwi. Jambo la pili Sheikh, muda umesogea. Jambo la pili bwana ni qiyamul laili, kusimama, kushikamana na kisimamo cha usiku. Alafu kile kisimamo ndani yake asaliwe sana Mtume. Juzi nasema kwa kuhamasisha, tulisimama qiyamu kuanzia saa 7 mpaka sala ya asubuhi. Kwa pamoja tumemsalia Mtume zaidi ya sala kama 17,000. Kiamu laili kile sali utakavyomaliza, lakini mwisho ile theluthi ya usiku ambao bosi anashuka, Allah anashuka, Pale unamalizia na rakaa mbili za sala ya maombi, salatul haja, alafu unasali kul huwallahu na suratul kafirun katika ile rakaa ya kwanza. Ukishatoa salamu unasujudu, unaomba, kisha unanyanyuka, unaenda nje, unaitizama mbingu, unaomba yale maombi yako. Fakaminun an yustajaba lakum. Ukifanya vitu kama hivyo, thibitisha ushaitikiwa. Kwa hiyo juzi tulisimama na hili jambo hili, alhamdulillah, lina miaka ya kuhesabu. Na mtu yoyote man talaba al-ula, anayetaka riziki, anayetaka cheo, aandamane sana na sala za usiku. Kwa hiyo ukisimama usiku, Sheikh Idi alituasisia sana sala za usiku. Ramadhani anasimamaga sana usiku hapa. Basi tokea ile siku nipo Kota mpaka leo sijai kuacha sala za usiku mpaka leo, na ninaona zinasaidia sana. Hili la pili maalim. La tatu utaliona dogo lakini kubwa, kulisha watu. Chakula kinaumba. Usikubali kwenda nyumbani hivi hivi, chukua wazee wawili watatu, nenda kale nao. Chakula ni jambo kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Chakula ndio kimemsababisha Nabii Ibrahim kuitwa Khalilur Rahman, yani chakula tu. Mtume hutuba ya mwanzo alipofika Madina alihusia kulishana. Ayuha nas, enyi watu, afshu salam, mwe mnasalimiana, wa at'imu ta'am, alafu mwisho wasallu billaili wan nasu niyam. Kwanza asema mlishane, alafu baada ya kulishana ndo kuswali usiku. Ina maana mambo ya kulishana yametangulizwa kuliko hata qiyamul layl. Na si tunalia umaskini, mambo magumu. Mungu katupa mtihani. Allah amesema kalla, sio, bal la tukrimuna alyatima, lakini wala tahadhuna ala ta'amil miskin. Kwa hiyo anaelishalisha Allah anamuondoshea. La ngapi hilo Sheikh? La nne, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kumsalia mtume kwa wingi, kumshika mtume kwa wingi sana. La tano kubwa sana kuliko yote, ad-da'wa, kulingania. Mtu yoyote anayefanya kazi ya da'wa kidhatia, nusra na msaada wa Allah keshi. Shekhe, mimi nitakwambia na hapo nitaishia hapo, hayo mengine siku nyingine. Nakwambia hivi, mimi ni dereva mzuri sana wa maroli, na katika umri wangu nishapata ajali isiyopungua 6 kubwa kubwa tu, lakini mimi ni fundi na magari mengi sana nimeendesha. Mimi mzee wa misemi trailer. Lakini kama tunavyosema mabosi vichefuchefu, siku moja nilikuwa nimekaa na konda wangu. Yule konda wangu tumetoka kupata matusi ya kutosha ya bosi. Pale kwa dashboard kuna msahafu, nikavuta nikafungua sura tu Yusuf, nikaanza kuitafsiri ile sura, kile kisa. So Allah alisifu ni ahsan alhadith. Tulivyosoma ile, ndio maana peponi sura tu Yusuf itasoma sana. Tulijikuta mimi na yule konda wangu tunalia hatari, tunalia sana, tukatizamana hivi. Basi baada ya pale tukaambiana, e bwana, twende kwa bosi wetu kwa amani kabisa, tukamrudishie gari lake, alafu tumpe hesabu ya wiki nzima, hata ile ambayo bado hatujafanya. Halafu tusirudi gereji, tusitafute gari lingine. Kuanzia leo kila siku ya Mungu magharibi naisha, tuchukue takaza misikiti yote ya Kiwalani, tufanye jaula, tufanye mazungumzo wiki nzima bila kupumzika, alafu tusifanye kazi yoyote. Hii kazi hii Allah ataleta. Mimi bosi wangu alikuwa pale msikiti wa Arusha, nikawasha roli chana, nikatia gia, ilivyofika pale nikapaki. Anakuja, shekhe vipi? Nikamwambia mashaallah. Habib, hesabu ya wiki hii, afu ufunguo huu. Vipi ufunguo huu? Shekhe, naacha kazi. Unaacha kazi? Nimekufanya nini? Hujanifanya chochote, gari zima, lakini nataka niwe darueshi mzuri sana, nataka nimtangaze Allah, nataka nimtangaze Allah. Mimi nimeona kabisa izza na utukufu nikiwa kwenye maroli tu, kuna watu wengi wataka nikae chini wasome waijue dini ya Mungu. Mungu ana haya nishughulike na dini yake, asinipe chochote. Basi bwana, mimi sitaki tena hizo kazi wala gere. Nilikuwa na kituo changu hapo gereji, kwa wanafunzi kibao hapo.
Nikaacha bwana, nikaanza kufanya hizo dawa zangu, nalingania kwa yakini ya hali ya juu. Basi wallahi tokea siku hiyo utashangaa. Nakuja msikitini pale nafanya darsa zangu. Darsa zangu ilikuwa Qasasul Anbiya, visa vya mitume, na ndo dawa alianza nayo Maulana Ilyasi, hii dawa kubwa hii. Basi utakuta nikitoka pale msikitini nakutana na mtu hata simjui, mara kanidakisha 100,000, yani pale pale msikitini, mara nimeitwa Radio Qurani, sijui TV Imani, pale pale msikitini, Angola, Kongo, sijui pale pale msikitini, naitwa nikafanye dawa nje na tiketi ya ndege pale pale msikitini. Ndo amekuwa Osmani wa leo. Basi mpaka leo nikienda kufanya dawa, hata ile roho yangu inakuwa tulivu na kufanya biashara tayari. Umeshaelewa sawa sawa? Yaani ndio ushamaliza kabisa. Sasa baadaye, maana nilianza kufanya dawa kabla ya hizi media hizi. Baadaye zilivyokuja hizi media, ile dawa imepata soko sasa, ikawa napata wateja wengi, wanasikia Marekani, wanasikia wapi. Allah ananiachaje kwa mfano? Hebu niambie ndugu yangu Muislamu, unamjua dai sifa yake ni nini? Kuntu sam'ahu alladhi yubsiru bihi. Hilo daraja hilo, yani ndani yake hapa nimehusika, nimeuvaa uungu. Yani ndio daraja ya dai anayelingania, kwamba Allah anasema katika hadith kudusi, ukifikia daraja hiyo, vile kutizama kwako unavyotizama mtu, katizama Allah. Ukimwendea mtu vile unavyotembea, matembezi ya Allah. Ukimshika mtu, kamshika Allah. Hiyo ndio tafsiri yake halisi. Kwa hiyo kupitia namna kama hii, ndio maana unaambiwa dai asiwe na maneno makali, kwa sababu ukimfokea mtu, yani hicho kibali ni moja kwa moja kwa Allah. Ndio maana Nabii Daudi, hapo nishamaliza, ilikuwa anaogopewa na majini kuliko chochote, kwa sababu vile alivyomvaa Allah, akitoa hukumu, akimnyoshea kidole jini, kanyoshewa na Allah. Wa akharina muqarranina fil asfad, ilikuwa adhabu anayoitoa kwa majini ndio adhabu ya Mungu hiyo hiyo moja kwa moja. Amevaa uhusika wa Mungu. Ndio maana Mtume sallam siku hiyo makafiri wanaleta mbwembwe na tabu, alichukua mchanga tu akawatupia, walipasuka macho. Allah akamwambia, we wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Usione ulivyomwaga ule mchanga ni wewe, ni Mungu ndo kamwaga, au kuongeze nyingine. Ukimsalimia Mtume, ukimpa mkono, umempa Allah, sawa. Qur'ani hiyo, innal ladhina yubayi'unaka innama nini? Adatu asli hiyo. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale waliokuja kukupa mkono wajue wamepeana mkono na Allah. Umeelewa sawa sawa? Wamepeana mkono na Allah. Unaona mchezo nini? Huyo ndo Mtume na sisi ndo wafuasi wake. Kwa hiyo pia ukifanya kazi ya dawa unapata maiyatullah, ile kuwa pamoja na Mungu. Hili nimekaa sana na hili lifanyeni sana, na hii ndo sharafa ya umma huu. Anayefanya kazi ya dawa kisawasawa, nusra na msaada wa Allah upo. Mimi namshukuru Allah kwa sababu hii misikiti ya Dar es Salaam yote hii, misikiti ya Dar es Salaam yote, sijui ni msikiti gani sijawahi kufanyia harakati. Hapa Jaula nimefanya sana kabla hata huu msikiti haujajengwa. Yaani huu msikiti mliokuja mnauona hivi, yaani nyie wageni, wenyeji ndio sisi. Kilikuwa kimsikiti hata pale hakifiki, si ndio hivyo Sheikh Twahir? Jaula yangu ya pili ilikuwa Kigogo Mbuyuni. Sasa hivi msikiti lile kilikuwa kimsikiti kama kibanda, tulikuwa pale. Tena siku hizo kuna vita, vita havijaanza leo pale, muda mrefu sana. Tulikuwa siku moja tumeenda kufanya jaula ya pili pale Kigogo. Tulipofika pale mtu mmoja akasimama, tutaka tutoe ilani, kasimama mapema mtu mmoja. Waislamu na wajua wanaosumbua hapa kwenye haya tena nikiamua na wataja wanafiki wakubwa hawa. Hey. Basi kumbe yule anayesemwa anaswali alichelewa kuswali. Bwana we. Basi akawa anawasalisha watu iyyaka naabudu wa iyyaka, amemtizama yule bwana, nitawataja sasa hivi. Allahu akbar, nitawataja sasa hivi. Unajua kanya hiyo Sheikh, hebu wataje hao watu, wataje hao watu, tuko pale Kigogo sisi. Umeona eh? Alafu baada ya hapo kama miaka 25 iliyopita, Kiwalani hiyo mnavyoiona haikuwa kama Kiwalani hii ya leo, yaani maji machafu, kubovu. Sisi ndio tulikuwa watoto wa Ilala.
Hapo nyumba yetu iko hapo, ndo nilipokulia hapo, lakini kwa ile mahaba, ile kazi ya dawa imekolea, nikaacha Ilala nikaenda kukaa huko Kijiwe Samli kwenye wezi huko. Ile hamu, yani ilikuwa ukisali pale markazi unajiona kama uko Maka. Umeshafahamu vizuri eh? Ile hamu ile imekuja ya dawa. Kiongea dawa hapa tutakuwa malize. Sasa Waislamu, nipeni kama nusu saa nimalizie jambo moja. Sawa inshallah. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.